Leo ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2026. Nipende kukukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sauti ya Kitabu. Karibu sana tuendeleze mwendelezo wa part 5 ya kitabu hichi cha The Richest Man in Babylon, tajiri mkuu wa Babeli. Lakini nikukumbushe mfanyabiashara na nikwambie tu kwamba sasa hivi unaweza ukaifanya biashara yako iache kuendeshwa katika zama za kizamani na iendeshwe katika zama za kisasa kwa kuwasiliana na Fraven Technologies watakaobadilisha biashara yako kwa kutengenezea website za kisasa zaidi, lakini vile vile system kwa ajili ya usimamizi wa biashara yako pamoja na usimamizi wa biashara yako katika mitandao ya kijamii. Unajua sasa hivi asilimia kubwa biashara sasa hivi zinaendeshwa kidigitali, si ndio? Sasa hivi bwana, kila mtu akihitaji kununua kitu huwa haanzi kwenda kutafuta sokoni, anaanza kutafuta online. Kwa hiyo kama bado hujagundua thamani ya kuonekana ama ya kujitambulisha na kuonesha kile unachokifanya online, unakuwa unakosa wateja wengi zaidi. Unaweza ukawasiliana nao kupitia nambari za simu za 0698 34 16 53, lakini vile vile unaweza ukatembelea website yao ya www.fravion.co.tz. Karibu sana, mimi naitwa Frank, tuendeleze tafsiri ya kitabu hichi cha The Richest Man in Babylon, na hii leo ikiwa ni part 5. Kuta za Babeli. Mzee Banzali, shujaa mkongwe na shupavu wa enzi zake, leo alikuwa amesimama akilinda njia ya kuelekea sehemu ya juu ya ukuta wa Babiloni. Huko juu, wanajeshi shupavu walikuwa wakipambana kulinda ukuta. Wakati ujao wa jiji hili kubwa na ule wa maraki ya wakazi wake ulikuwa mikononi mwao. Nje ya ukuta, kelele za majeshi ya wavamizi zilisikika, kelele za watu wengi sana, vishindo vya maelfu ya farasi na kelele zenye kutia uziwi za magogo ya kubomolea milango zilisikika zikipiga milango ya shaba. Ndani ya milango walisimama wanajeshi waliotumia mikuki, walijiandaa wakiwa tayari kulinda lango iwapo milango ingebomolewa wakati wowote. Walikuwa ni wachache tu. Jeshi kubwa la Babiloni lilikuwa pamoja na mfalme wao sehemu za mbali huko mashariki, likipigana vita dhidi ya Waelami. Hawakutarajia jiji lao kuvamiwa kipindi hiki, hivyo waliacha kikosi kidogo kulinda jiji. Ghafla jeshi kubwa la Waashuru lilishuka kutoka kaskazini. Kuta za jiji zilitakiwa kusimama, au sivyo jiji la Babiloni lingeangamizwa. Pembeni ya Banzali kulikuwa na umati mkubwa wa raia, walikuwa na nyuso zilizopauka na zenye kujawa na uoga sana. Kwa shauku walikuwa wakiuliza habari za mwenendo wa vita. Walikuwa kimya kwa mshangao, huku wakiangalia msururu wa majeruhi na maiti wakitolewa njiani. Siku hiyo ndiyo ilikuwa siku ya mapambano. Baada ya kuzingira jiji kwa siku tatu, ghafla adui akawa ameelekeza nguvu zake zote kwenye hili eneo na kwenye lango la jiji. Walinzi waliokuwa juu ya ukuta walipambana na maadui waliokuwa kwenye minara ya kupandia kuta na wale waliopanda kwa ngazi. Walitumia mishale, mafuta yanayowaka na mikuki kwa wale maadui waliofika juu ya ukuta. Maelfu ya adui walirusha mishale mingi sana dhidi ya walinzi hao. Banzal alikuwa amekaa eneo ambalo alikuwa ni wa kwanza kupata habari kuhusu vita inayoendelea. Mfanyabiashara mmoja mzee alimkaribia huku akitetemeka. "Niambie, niambie," alimsihi Banzal. "Hawataweza kuingia. Wana wangu wako pamoja na mfalme. Hakuna wa kumlinda mke wangu mzee. Mali zangu watapora zote, chakula changu pia. Hawatatuacha na kitu chochote. Sisi ni wazee, hatuwezi kujilinda wala kuwa watumwa. Tutapatwa na njaa na kufa. Niambie kuwa hawataweza kuingia." "Tulia ndugu yangu," akajibu Banzal. "Kuta za Babiloni ni imara. Rudi sokoni na mwambie mke wako kuwa kuta zitamlinda na mali zetu zipo salama kama inavyolindwa hazina ya mfalme. Tembea pembeni ya kuta ili mishale inayorushwa isije kukupata." Baada ya mzee yule kuondoka, mwanamke mmoja akiwa amebeba mtoto akamfuata. "Sergeant, kuna habari gani toka huko juu ya ukuta? Niambie ukweli ili nikamwambie mme wangu. Yuko kitandani kwa homa iliyotokana na majeraha, lakini anasisitiza kuvaa mavazi ya vita na kubeba mkuki ili anilinde. Mimi ni mjamzito, anasema maadui wakifanikiwa kuingia watalipa kisasi kwa ukatili wa kutisha." "Uwe na amani moyoni mama, kuta za Babiloni zitakulinda wewe na wanao. Ni ndefu na imara. Husikii kelele za mashujaa wetu wanapokuwa na mimina mafuta yanayowaka adui wanapopanda kuta kwa ngazi? Nasikia hilo, lakini pia nasikia sauti ya gogo likipiga lango la jiji. Nenda kwa mumeo, mwambie milango ni imara na haitaweza kuvunjwa. Hata hao maadui wanaopanda ukutani hukutana na mikuki ikiwasubiri. Nenda kwa uangalifu na tembea pembeni ya majengo." Banzali alisogea pembeni ili kuruhusu kikosi cha jeshi kilichokuwa na silaha nzito kupita. Walipokuwa wakipita, binti mmoja mdogo alimvuta mkanda na kusema, "Askari, naomba uniambie tupo salama?" Aliuliza. "Nimesikia sauti ya kuogopesha na naona watu wakivuja damu. Ninaogopa sana. Nini kitaipata familia yangu, mama yangu na wadogo zangu?"
Banzali akainama na kumsogelea yule mtoto. Usiogope mtoto mzuri, alimhakikishia, kuta za Babiloni zitakulinda wewe na mama yako na wadogo zako wote. Malkia Semiramisi alizijenga hizi kuta miaka 100 iliyopita kwa ajili ya usalama wa watu kama wewe. Hakuna aliyewahi kuzipenya. Nenda na umwambie mama yako na wadogo zako kuwa kuta za Babeli zitawalinda na hawana sababu ya kuwa na wasiwasi wowote. Siku baada ya siku, Banzali alisimama kwenye kituo chake akisalimia vikosi vikipanda juu ukutani. Walishuka walipokuwa wamejeruhiwa na wamekufa tu. Banzali alikuwa amezungukwa na raia wengi waliokuwa wamejawa woga, huku wakitaka kujua iwapo kuta zitahimili. Kwa heshima aliwajibu wote kuwa kuta za Babiloni zitawalinda. Kwa wiki 3 na siku 5 mashambulizi yaliendelea bila kukoma. Sehemu aliyokuwa amekaa Banzali iligeuka matope kutokana na damu ya wanajeshi kupita walipokuwa wanaenda juu ya ukuta au walipokuwa wanajikokota kushuka. Kila siku maiti za wavamizi zilijazana nje ya ukuta. Usiku wenzao walitoa na kwenda kuzizika. Kwenye siku ya 5 ya wiki ya 4, vita iliendelea usiku kucha bila kukoma. Kulipopambazuka, vumbi lililotimuliwa na adui aliyekuwa anaondoka lilionekana. Walinzi wa kuta za jiji walipiga kelele kwa shangwe. Wanajeshi waliokuwa ndani nao wakapiga kelele na raia vile vile. Jiji zima lilishangilia. Watu walitoka majumbani mwao na mitaa ikajaa umati wa watu. Wasiwasi uliowajaa kwa wiki kadhaa ukageuka nyimbo za furaha. Kutoka kwenye mnara wa hekalu la Beli, moto wa ushindi uliwashwa. Moshi ulipanda juu kupeleka taarifa hadi sehemu za mbali. Kwa mara nyingine, kuta za Babiloni zilikuwa zimemzuia adui mwenye nguvu, adui aliyepanga kupora hazina yake, kutesa na kufanya watu wake kuwa watumwa. Jiji la Babiloni lilidumu karne na karne kwa sababu lilikuwa na ulinzi thabiti. Gharama ya kutojilinda ilikuwa ni kubwa sana kwake. Kuta za Babiloni zilikuwa ni mfano bora juu ya tamaa ya kujilinda ya mwanadamu. Hii ni tamaa ya asili ya mwanadamu. Tamaa hiyo ina nguvu leo kama ilivyokuwa enzi za kale za Babiloni. Tofauti ni kuwa leo tuna njia bora za kuitimiza. Leo tuna kuta zisizopenywa na bima, akaunti za akiba na miradi mingi salama tunayoweza kuwekeza. Leo tunaweza kujilinda dhidi ya majanga yasiyotarajiwa yanayoweza kuingia katika nyumba zetu na kuweka makazi. Hatuwezi kuimudu gharama ya kutokuwa na ulinzi. Hatuwezi kuimudu gharama ya kutokuwa na ulinzi wa kutosha. Muuza ngamia wa Babeli. Kadri mtu anavyopatwa na njaa ndivyo akili yake inavyofanya kazi zaidi. Pia ndivyo uwezo wake wa kunusa harufu ya chakula unavyoongezeka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Tarkad, mwana wa Azul. Kwa siku 2 alikuwa hajapata kitu chochote mdomoni zaidi ya tini 2 ndogo alizokuwa ameiba bustanini. Lakini kabla hajachuma tini nyingi zaidi, alitokea mwanamke mwenye hasira na kumfukuza hadi mtaani. Sauti yake kali bado ilikuwa inasikika masikioni mwa Tarkad alipokuwa anatembea sokoni. Ndiyo iliyomzuia kudokoa matunda yaliyokuwa yanauzwa kwenye vikapu vya soko. Kabla ya leo, alikuwa hajawahi kufikiria ni chakula kiasi gani huletwa kwenye masoko ya Babiloni na jinsi kilivyo na harufu nzuri. Kutoka sokoni, akaingia hotelini na kuanza kutembea tembea karibu na ukumbi wa kulia chakula. Aliwaza kuwa pengine hapa anaweza kuonana na mtu anayemfahamu ili akope pesa kidogo. Alijua kuwa hatakiwi pale kama hana pesa. Ikiwa bado amezama kwenye mawazo, alijikuta anagongana uso kwa uso na mtu ambaye hakupenda kabisa kukutana naye. Alikutana na mtu mrefu na mkakamavu, Dabasil, muuza ngamia. Katika jamaa zake wote ambao amewahi kukopa pesa ndogo ndogo, Dabasil ndiye alimfanya ajihisi vibaya sana baada ya kushindwa kulipa. Dabasil alipomuona Tarkad, uso wake ukakunjuka kwa furaha. Ha, ni wewe Tarkad? Nimekuwa na kutafuta unilipe zile sarafu 2 nilizokukopesha mwezi uliopita na kile kipande cha pesa nilichokukopesha kabla ya hapo. Bora tumekutana. Tarkad akapatwa na kigugumizi na uso ukamuumuka. Kwa njaa yake hakuwa na ujasiri wa kubishana na Dabasil. Dabasil alikuwa ni mtu wa kuongea bila kumung'unya maneno. Samahani, samahani sana, alisema Tarkad kwa kubabaika na kinyonge. Hapa sina pesa ya kukulipa. Basi basi kazitafute, akasema Dabasil kwa msisitizo. Ina maana huwezi pata sarafu chache na kipande cha fedha ili kumlipa rafiki wa baba yako aliyekutendea wema ulipokuwa na shida? Nimeandamwa na bahati mbaya, ndiyo maana nimeshindwa kukulipa. Bahati mbaya? Unawezaje kuilaumu miungu kwa uzembe wako mwenyewe? Bahati mbaya huwapata wale wanaofikiria kukopa kuliko kulipa. Hebu nifuate, maana nina njaa. Nataka kukusimulia kisa kimoja. Tarkad alifadhaishwa na jinsi Dabasil alivyokuwa anaongea bila kumung'unya maneno, lakini alimfuata na kufurahi kupata nafasi ya kuingia kwenye ukumbi wa chakula. Walienda kwenye kona moja na kukaa kwenye zulia. Mmiliki wa hoteli ile, Bwana Kauskol, Alipokuja huku akitabasamu, Dabasil akamwambia, "Wewe kenge mnene wa jangwani, hebu niletee mguu mmoja wa mbuzi ulioiva vizuri na pia mkate pamoja na mboga mboga zote ulizonazo, nina njaa sana. Pia usimsahau huyu rafiki yangu, mletee jagi la maji baridi, maana joto ni kali sana leo." Moyo wa Talkad ukanyong'onyea, yaani akakaa pale akinywa maji huku akimwangalia Dabasil akila mguu mzima wa mbuzi, lakini hakusema kitu. Dabasil hakuwa mtu wa kukaa kimya, alitabasamu na kuwapongea wateja wengine mikono. Karibu wote waliokuwemo mule alikuwa anajuana nao. Nimesikia habari fulani kutoka kwa msafiri mmoja aliyetoka Urfa hivi karibuni. Kanisimulia habari za tajiri mmoja ambaye alijenga nyumba na kisha akakata mawe yaliyokuwa yanaangaza kama kioo na kuyaweka madirishani. Lakini mawe yale yalikuwa ya manjano na ukiangalia nje kupitia dirishani unaona dunia ikiwa na rangi tofauti kabisa. Unasemaje kuhusu hili Talkad? Yaani dunia yote ionekane kwa rangi tofauti na ile ya asili? Sina la kusema, akajibu Talkad huku mawazo yake yakiwa kwenye ule mguu wa mbuzi ulionona mbele ya Dabasil. Mimi nimeamini sababu mimi mwenyewe nimewahi kuiona dunia ikiwa na rangi tofauti. Kisa nitakachokusimulia kinahusu jinsi nilivyoweza kuiona dunia kwa rangi yake halisi tena. Dabasil ana kisa anataka kusimulia, alisema mtu mmoja aliyekuwa anakula pembeni yao akiwaambia wengine mule mgahawani. Alisema huku akisogeza zulia lake, wale wengine nao wakasogeza na kutengeneza nusu mduara. Walisogea na vyakula vyao na Talkad pekee ndiye ambaye alikuwa hana chakula chochote. Alitamani sana lakini Dabasil hakumkaribisha. Sasa ninachotaka kuwasimulia, alianza kusema Dabasil huku akiendelea kula mguu wa mbuzi, kinahusiana na nilivyoanza maisha na jinsi nilivyokuja kuwa mfanyabiashara wa ngamia. Kuna mtu mmoja anajua kuwa zamani nilikuwa mtumwa huko Siria. Kusikia hivyo, watu wote wakaanza kunong'ona kwa mshangao. Nilipokuwa kijana, akaendelea Dabasil baada ya kukata kipande kikubwa cha nyama, nilijifunza kazi ya baba yangu ya kutengeneza matandiko ya wanyama. Nilifanya kazi kwenye karakana yake na baada ya muda nikaoa. Sababu nilikuwa kijana na sikuwa na ujuzi mkubwa, kipato changu kilikuwa kidogo, lakini kilitosha kumtunza mke wangu. Nilitamani vitu vizuri, lakini sikuwa na jinsi ya kuvipata. Nikagundua kuwa wafanyabiashara walikuwa tayari kunikopesha nami niwalipe baadaye. Sikujua kuwa yule anayetumia kuliko pato lake anakuwa anapanda mbegu ya upepo wa matumizi yasiyo na ulazima, upepo ambao mavuno yake ni kimbunga cha matatizo ya aibu. Nilizama kwenye matumizi kwa kukopa nguo nzuri na kumnunulia mke wangu vitu vya anasa. Nyumba yetu tukajaza vitu vya anasa, tulikopa na kutumia kuliko uwezo wetu. Mwanzo niliweza kulipa bila tatizo lolote, lakini siku zilivyoenda nikaona kuwa pato langu halitoshi kuishi na kulipa madeni. Wakopeshaji wakaanza kunifuatilia nilipe madeni na maisha yangu yakaanza kuwa machungu. Nilikopa kwa rafiki zangu lakini nao sikuweza kuwalipa. Maisha yakawa mabaya kabisa. Mke wangu akarudi kwao nami nikaamua kutoroka na kwenda kuishi mji mwingine. Nikapata kazi kwa msafara wa wafanyabiashara. Nilifanya kazi kwa miaka miwili. Maisha yalikuwa magumu sana na ya kutangatanga. Baadaye nikaacha kazi na kujiunga na kundi la waporaji waliokuwa wakitangatanga jangwani kuvamia misafara isiyo na ulinzi. Kwa jinsi baba yangu alivyonilea, sikupaswa kufanya matendo yale, lakini sikuona aibu. Nilikuwa naiona dunia kupitia kioo chenye rangi. Sikutambua jinsi nilivyokuwa nimepotea. Kwenye kazi yetu ya kwanza tulipata mafanikio. Tulipola dhahabu nyingi, halili na vitu vingine vya thamani. Tulienda Ginili na kutapanya mali yetu yote. Mara ya pili bahati haikuwa upande wetu. Tulipokuwa tumemaliza kupora, ghafla tukaanza kushambuliwa kwa mikuki kutoka kwa watu wa chifu wa eneo lile. Misafara ilikuwa inamlipa chifu yule kwa ajili ya ulinzi. Viongozi wetu wawili waliuawa na tuliobaki tulichukuliwa hadi Damasko. Huko tulivuliwa nguo zetu na kuuzwa kama watumwa. Mimi nilinunuliwa na chifu mmoja wa jangwani kwa vipande viwili vya fedha. Nilinyolewa nywele na kupewa nguo za kuziba uchi tu kama watumwa wengine. Kwa sababu nilikuwa kijana nisiyejali, niliona kama mchezo tu. Lakini hilo lilibadilika ghafla pale yule chifu aliponipeleka kwa wake zake na kuwauliza iwapo wanahitaji toashi. Hapo ndipo nikagundua nipo kwenye hali mbaya. Kwa uoga mkubwa nilisimama huku wale wanawake wakinichunguza. Kichwani nikawaza iwapo watanionea huruma. Alianza kunikagua, alikuwa ni mke mkubwa Sira. Alinikagua bila kusema lolote, sikujua ameamua nini. Wa pili kunikagua alikuwa mwanamke mzuri sana ambaye aliniangalia kwa dharau kama vile nilikuwa mnyoo tu. Wake zake wadogo wawili walinikagua kama vile nilikuwa kichekesho tu. Nilikaa nikisubiri hukumu yangu. Ulionekana kama ni muda mrefu sana. Ilionekana kama wanawake wale wanategeana kutoa majibu. Mwishowe Sila alisema, matoashi tunao wengi wa kutosha, lakini hatuna watunza ngamia wa kutosha. Wachache tulionao hawaijui kazi yao vizuri. Hata leo ningependa kumtembelea mama yangu ambaye ni mgonjwa, lakini sioni mtumwa wa kuongoza ngamia vizuri. Muulize huyu kama anaweza kuongoza ngamia.
Bwana wangu akaniuliza, unajua nini kuhusiana na ngamia? Nilijikaza nisionyeshe furaha yangu, nikajibu, naweza wafanya wapige magoti, naweza kuwapakia na naweza kuwaongoza kwenye safari ndefu bila kuchoka. Pia ikihitajika, naweza kurekebisha matandiko yao na kamba zao za kuwafunga. Huyu mtumwa anaonekana na uelewa. Kama unaona nafaa, mchukue awe mtunza ngamia wako. Hivyo nikawa mtumwa wa Sila, na siku hiyo hiyo niliongoza ngamia wake kwenda kumuona mama yake. Nilitumia muda huo kumshukuru kwa kuniokoa dhidi ya kuhasiwa. Nikamweleza kuwa mimi sikuzaliwa mtumwa bali ni mtoto wa mtu huru, mtengeneza matandiko huko Babiloni. Pia nikamsimulia hadithi ya maisha yangu. Majibu yake hayakuwa ya kufariji na yaliniacha na maswali mengi. Unawezaje kujiita mtu huru iwapo udhaifu wako umekutumbukiza kwenye hali kama hii? Mtu kama akiwa na roho ya utumwa atakuwa mtumwa tu, hata akizaliwa wapi na nani. Maji si hufuata mkondo? Kama mtu ana roho ya mtu huru, je, hataheshimiwa katika jiji lake hata kama hana utajiri? Nilikuwa mtumwa kwa mwaka mmoja na niliishi na watumwa wengine, lakini sikuweza kuwa mmoja wao. Siku moja Sila aliniuliza, watumwa wengine wanachangamana pamoja na kufurahi, kwa nini wewe ukaa peke yako hemani? Nafikiria ulichoniambia. Nafikiria iwapo nina roho ya utumwa, siwezi kuchangamana nao, hivyo nimeamua kukaa peke yangu. Hata mimi muda mwingi hukaa peke yangu, aliniambia. Mahali yangu ilikuwa kubwa sana na bwana wangu alinioa sababu ya thamani yangu, lakini hanitamani tena. Takwa kubwa la mwanamke ni kutamaniwa, lakini sababu ya hilo na sababu ya kutokupata mtoto imenibidi kujitenga. Ningekuwa mwanaume ningekubali kufa kuliko kuwa mtumwa, lakini desturi yetu kwa mwanamke kuwa mtumwa ni jambo la kawaida. Wewe kwani unanionaje? Nilimuuliza. Je, nina roho ya mtu huru au roho ya mtumwa? Una mpango wa kulipa madeni unayodaiwa huko Babeli? Alinihoji. Nina nia ya kulipa madeni yangu, lakini sina jinsi. Kama miaka imepita na ulikuwa ukizurura tu bila kufanya jitihada yoyote kulipa madeni yako, wewe ni mtumwa wa hali ya chini kabisa. Mtu anayejiheshimu lazima atalipa madeni yake. Nitafanya nini kulipa madeni yangu na mimi ni mtumwa wa huko Siria? Endelea kuwa mtumwa wewe mtu dhaifu. Mimi sio mtu dhaifu. Nilipinga vikali. Thibitisha kama kweli wewe sio mtu dhaifu. Nitathibitishaje sasa? Je, mfalme wako wa Babeli hapigani na maadui kutoka kila upande, akitumia kila njia ya jeshi lake lote? Madeni yako ndiyo adui zako, ndiyo yaliyokukimbiza kutoka Babiloni. Uliyaacha na yamekuwa na nguvu kukuzidi. Kama ungepambana nayo kiume, ungeyashinda na ungekuwa mtu wa kuheshimika. Lakini hukuwa na moyo wa kupambana, na tazama, umekuwa mtu wa chini hadi kuwa mtumwa hapa Siria. Nilitafakari maneno yake makali. Nilifikiria maneno ya kumjibu kumuonesha kwamba mimi sina roho ya utumwa, lakini sikuweza kusema chochote. Siku ya tatu baadaye, kijakazi wake alinifuata na kuniambia kuwa ninaitwa Nasira. Mama yangu ni mgonjwa tena, aliniambia Sila, andaa ngamia wawili wenye afya bora, wapakie maji na mahitaji mengine kwa ajili ya safari ya siku nyingi. Kijakazi wangu atakuandalia mahitaji yote kwa ajili ya safari. Nilipakia vitu kwenye ngamia nikistaajabu jinsi vilivyokuwa vingi. Mama yake Sila aliishi umbali wa siku moja tu, lakini kijakazi aliandaa vitu vingi sana. Wakati wa safari kijakazi alipanda ngamia wa nyuma, nami nilikuwa mbele nikiongoza ngamia wa Sila. Tulipofika nyumbani kwa mama yake tayari usiku ulikuwa umeingia. Baada ya kumuondoa kijakazi wake, Sila aliniambia, Dabasil, wewe una roho ya mtu huru au roho ya mtumwa? Nina roho ya mtu huru, nilijibu kwa msisitizo. Sasa ndiyo nafasi yako ya kuthibitisha hilo. Bwana wako amelewa na machifu wake hawajitambui. Chukua hawa ngamia na utoroke. Chukua hizi nguo za bwana wako ili usijulikane. Nitasema kuwa uliiba ngamia na kutoroka nilipoenda kumuona mama. Hakika wewe una roho ya malikia, nilimwambia. Natumaini utapata furaha maishani mwako. Furaha, alijibu. Furaha haimsubiri mke mtoro anayetafuta kwenye nchi ya mbali katikati ya watu wageni. Nenda zako na miungu ya jangwani kulinde. Safari yako ni ndefu na huko utakakopita hakuna chakula wala maji. Sikuhitaji kuhimizwa zaidi. Nilimshukuru sana nikatokomea gizani. Sikuijua vizuri hii nchi, hivyo nilisikia tu upande ambao mji wa Babiloni ulikuwako. Nilisonga kwa kujiamini, nikikatiza jangwani kuelekea kwenye vilima vya mbali. Nilipanda ngamia mmoja na mwingine nilimfunga akinifuata nyuma. Nilisafiri usiku kucha na kesho yake yote bila kusimama. Hofu ya juu kinachowapata watumwa wanaoiba mali za mabwana wao na kutoroka ilinisukuma mbele. Mchana wa siku ya pili nilifika kwenye nchi ya mawe mengi na kame sana. Mawe yale makali yaliwaumiza ngamia miguu, hivyo walianza kutembea polepole na kwa taabu. Sikukutana na watu wala wanyama. Lilikuwa ni eneo pweke sana. Ilikuwa safari ngumu sana, ni watu wachache wanaoweza kupona safari kama ile.
Siku baada ya siku tulisonga mbele, chakula na maji vilituishia, jua katili lilitupiga. Katikati ya siku ya 9 ya safari, nilidondoka kutoka juu ya ngamia na sikuwa na nguvu ya kupanda tena. Nilijua kuwa mwisho wangu umefika. Nilijinyoosha na kulala mpaka kulipopambazuka. Ngamia wangu walikuwa wamekaa mbali kidogo, wakionekana kama wenye huzuni sana. Eneo lililonizunguka lilikuwa ni miamba na jangwa tupu. Vichaka vya miiba vilionekana hapa na pale, lakini hakukuwa na kitu cha kula wala maji ya kunywa. Hakuna cha kufaa binadamu wala ngamia. Ina maana huo ndio mwisho wangu, kifo cha bila kelele na cha amani. Niliangalia lile jangwa katili lililokuwa mbele yangu, kisha nikajiuliza tena, nina moyo wa mtumwa au moyo wa mtu huru? Hapo nikagundua kuwa iwapo nina moyo wa mtumwa, basi ningekata tamaa, nitajilaza na kufa, kifo kimfaacho mtumwa wa mtoro. Lakini iwapo nina moyo wa mtu huru, natakiwa kufanya nini? Hakika nitapambana kurudi Babiloni. Nitalipa wote wanaonidai, nitarudisha furaha ya mke wangu aliyenipenda kwa dhati. Pia nitafanya wazazi wangu wajivunie kuwa na mtoto kama mimi. Sila alisema, madeni yako ndio adui zako waliokufanya ukimbie Babiloni. Maneno yake yalikuwa kweli tupu. Kwa nini sikubaki na kupambana kiume na adui huyo? Kwa nini niliruhusu mke wangu kurudi kwao? Ghafla kitu cha ajabu kikanitokea. Dunia yote ilionekana kama ni rangi tofauti kabisa. Ni kama siku zote nilikuwa naangalia kupitia kioo chenye rangi na sasa kimeondolewa. Niliona thamani halisi ya maisha. Nife jangwani? Hapana hata kidogo. Nikapata mwanga mpya, nikatambua ninalotakiwa kufanya. Kwanza, natakiwa kurudi Babiloni na kuonana na kila anayenidai. Nitamwambia kuwa nimerudi kuwalipa baada ya miaka mingi kutangatanga na taabu. Nitawalipa haraka kadiri miungu itakavyonijalia. Baada ya hapo, nitatafuta nyumba kwa ajili yangu na mke wangu. Nitakuwa raia mwema ambaye wazazi wangu watajivunia. Madeni yangu ndiyo yalikuwa adui zangu, lakini wale walionikopesha walikuwa ni rafiki zangu. Waliniamini na walikuwa hawana shaka nami. Nilijikaza na kusimama. Sikujali njaa wala kiu. Hayo yalikuwa ni mapito tu katika safari ya kurudi Babiloni. Roho ya mtu huru ikanijaa. Nilipandwa na mori mkubwa sana. Baada ya ngamia wangu kujitahidi kwa mara kadhaa, waliweza kusimama. Kwa uvumilivu wakaanza kusonga polepole kuelekea kaskazini. Nilikuwa ninahisia huo ndio uelekeo wa Babiloni. Baada ya kusafiri kwa muda, tukafika nchi tuliyopata maji, nyasi na matunda. Mwishowe tukaikuta barabara inayoelekea Babiloni. Moyo wa mtu huru huona maisha ni kama msururu wa changamoto zinazotakiwa kutatuliwa, lakini moyo wa mtumwa huishia kunungunika. Sina la kufanya, mimi ni mtumwa tu. Vipi kuhusu wewe Talkad? Njaa yako haifanyi kichwa chako kifanye kazi zaidi? Je, upo tayari kuanza safari ya kurudi kwenye maisha ya kujiheshimu? Unaweza kuiona dunia kwa rangi yake halisi? Je, una nia ya dhati ya kulipa madeni yako hata kama ni makubwa kiasi gani? Unataka kuwa mtu anayeheshimika tena? Machozi yakamlengalenga Talkad. Akapiga magoti na kusema, umenionyesha mwanga mpya, tayari nahisi roho ya mtu huru ikiwa ndani yangu. Uliporudi Babiloni maisha yalikuwaje? Aliuliza msikilizaji mmoja. Penye nia pana njia, alijibu Dabasil. Nilikuwa na nia, hivyo nikaanza kutafuta njia. Kwanza nilimtafuta kila aliyekuwa akinidai na kumwomba nivumilie mpaka nitakapoweza kumlipa. Wengi wao walinipokea kwa furaha sana na wachache walinishutumu. Lakini pia kati yao walitokea waliokuwa tayari kunisaidia. Mtu mmoja alinipa msaada niliohitaji sana. Alikuwa ni Mathon, mkopesha pesa. Alipofahamu kuwa nilipokuwa Siria nilifanya kazi ya kutunza ngamia, akaniagiza kwenda kwa mfanyabiashara wa ngamia aliyeitwa Nebatul. Nebatul alikuwa anapewa kazi na mfalme ya kununua ngamia bora kwa ajili ya safari za uvumbuzi. Nilitumia ujuzi wangu kumsaidia kupata ngamia bora. Polepole nikaanza kulipa madeni yangu na mwishowe nikaweza kuinua kichwa na kujiona mtu kati ya watu. Baada ya kusema hayo, Dabasil akageukia chakula chake na kuita kwa sauti kubwa ambayo ilisikika hadi jikoni. Kauskol, konokono mkubwa wewe. Chakula kimepoa, niletee nyama nyingine ya moto. Pia mletee Talkad kipande kikubwa cha nyama. Hivyo ndivyo hadithi ya Dabasil ilivyoisha, hadithi ya mfanyabiashara wa ngamia wa Babeli. Alijitambua mara alipoona ukweli wa mambo, ukweli ambao watu wenye hekima waliujua zamani za kale kabla yake. Ukweli huo uliwaongoza watu wa vizazi vyote kutoka kwenye taabu hadi kwenye mafanikio, na utaendelea kufanya hivyo kwa wale wenye hekima ya kutambua nguvu zake za ajabu. Mtu yeyote anayesoma maneno yafuatayo anaweza kuyatumia. Penye nia pana njia.
Nipende kukushukuru kwa dhati wewe ambaye umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pati hii 5 ya kitabu hichi cha The Richest Man in Babylon, lakini nikukwambie tu kwamba pati iliyobaki ni pati ya mwisho ya kitabu hichi cha The Richest Man in Babylon, na itakuwa ni part 6 ambapo tutakuja kui-upload katika wiki zinazofuata. Lakini pia nikukumbusha kwa ambaye bado hujabonyeza alama ya subscribe, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, unaweza ukashare video hii kwa wale ambao unahisi wanaweza wakasikiliza na kupata mafunzo mbalimbali ambayo yapo katika vitabu hivi ambavyo tunakuwa tunavitafsiri hapa katika chaneli hii pendwa ya Sauti ya Kitabu. Lakini pia nikukumbusha ambaye ni mfanyabiashara, bado una nafasi ya kuifanya biashara yako iendeshwe kidigitali na Flavian Technologies. Unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari za simu za 0698341653. Wao wanakuambia wanaendesha biashara yako kidigitali. Mimi naitwa Frank, tukutane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu katika pati ya mwisho ya kitabu hichi cha The Richest Man in Babylon.